Control of Kenya Pipeline.
Kwingineko, halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA imesisitiza dhamira yake ya kusaidia kampuni ndogo ndogo ili kuimarisha uzingatiaji wa kodi na kupanua wigo wa kodi hapa nchini kupitia ushirikiano na elimu ya walipa kodi. Akizungumza wakati wa kongamano la walipa kodi katika kaunti ya Kisumu, kamishna wa walipa kodi wadogo wadogo hapa nchini George Obel alibainisha kuwa kati ya zaidi ya walipa kodi milioni 22 ambao wamesajiliwa, ni takriban milioni 7 pekee wanaolipa aina fulani ya ushuru. Takriban watu milioni 3.2 wameajiriwa rasmi na hutuma kodi ya mishahara ambayo wanaopata, yani pay as you earn. Alisema kukosekana kwa usawa kunadhoofisha usawa katika mfumo wa kodi, huku akiongezea kuwa pengo hilo mara nyingi linachochewa na ujuzi mdogo kuhusu wajibu wa kodi.
We have got only less than 8 million people paying tax in this country. Less than 8 million people. Majority of this number is the employed people, payroll people, about 3.5 million of them. The rest ni wale partnership, biashara kubwa kubwa ambao can't avoid. We are calling them in English the easy to tax. Lakini wengi ambao wanafanya biashara on their own names, they are called self-employed and micro and small taxpayers, MSMEs, very many of them do not pay tax. Yet, the country requires the resources which we generate to offer the goods and services that are public in nature. There is no state without tax.
Kutoka Kisumu tuelekee kaunti ya Embu kule ambapo